Sikiliza kwa umakini na utulie chini, mtoto wa kike unisikilize.
Ndio nakusikiliza mimi, nimeweka kwangu.
Sasa leo katika pita pita zangu na rafiki yangu, natoka zangu huko nimeshe zangu. Si nimekutana bwanako? Hey!
Na huyo mume wangu akufanyia nini?
Eh, anakusalimia.
Amekudharau au?
Hajanidharau.
Sasa kama hajakudharau hapo kinachokuchekesha wewe hapa nini?
Hey, mwanangu. Nimemkuta bwanako huko dampo, anakuta makopo.
Sasa mbona hiyo hali ya kawaida?
Hali ya kawaida.
Nimeshamzoea mume wangu.
Kumbe ndo kazi yake.
Ndio kazi yake, nimeshamzoea.
Ah.
Nilimpenda na kazi yake hiyo hiyo ya kuokota makopo.
Alo mwanangu, ndio ulikuwa unanitia aibu. Ndio kwa babako alichukua uamuzi huu mmoja. Kumbe ni ujinga kama huo alikuwa anaufanya. Sasa anajidai eti, sikiliza kwa nikwambie, usipende kunipanda kichwani.
Kwani mama wewe?
Sikiliza nikwambie. Anajidai kunipanda kichwani, mama, naokota makopo ili nije kumnani kumuoa mtoto wako. Naweza wapi?
Kwani hivi yule mtoto wa watu nyie amewakosea nini?
Eh eh, usiniambie mtoto wa mtu kumkosea nini? Aoe sekta zake zinazomfaa. Sio mtoto wangu mimi. Aje anichafulie mambo hayo, sipendi.
Mimi ninachojua mimi mume wangu mimi kazi zake ni kukatua malimbeni. Yaani hapo ungeniambia kama umemkuta mume wangu yupo malimbeni anakatua, hapo sawa kidogo ningekuelewa.
Mm.
Sio kuniambia eti yupo jalalani. Ah, mume wangu hata kama ana maisha magumu hajafikia level hii.
Kwa hiyo mimi chizi, si ndivyo? Mimi chizi.
Hiyo itakuwa umefananisha.
Au simjui hata sura yake, si ndivyo?
Itakuwa umefananisha. Mama mimi najua hivyo ni visa tu kwa sababu wewe unamchukia ndio unataka kumfanya unataka kumtengenezea huo uhasama na mimi basi, lakini mimi mama nampenda mume wangu na swala hakuna kuokota makopo jalalani nakataa.
Visa gani? Visa gani? Imechenyewe mpaka visa mwanangu. Sasa nilimwambia kauli moja, wewe ukataa ukubali. Lakini nimemkuta mwenyewe dampo anaokota makopo, anatafuta hela ya kuja kuleta barua nyumbani, na nimempa tahadhari. Nitakapomwona kwapu zake zinakuja pale nyumbani kwangu, ama zake ama zangu, sitaki.
Ni wachache sana ambao wanakuwa wanaamini kabisa wanawake kitu ambacho nakisema, ila kwa kuwa nahitaji, namhitaji sana, ngoja tamsubirishia, ila nami nikiwa na jitihada za kumfuatilia kwa sababu nahitaji awe chini yangu. Mimi mwanaume siwezi kata tamaa. Babniki.
Embe done, ukiwa na pesa unakula vizuri, umasikini mbele za watu unasalika. Pesa ndo kila kitu kwenye dunia. Nilijaribu kuficha hisia zangu, lakini mwisho nimeshindwa. Nimeona bora niseme kweli wa moyo. Nakupenda japo kuwa ni ngumu kuniamini kama mimi ninakupenda. Kwa mikono miwili zipokee hisia zangu.
Eh, hello. Eh, niambie. Ah, mimi mzima wa afya, sijui wewe. Ah, mimi niko vizuri. Eh. Sasa samahani kama utojali. Najua toka tukutana ile siku umepita muda mwingi sana tujakutana. Sasa nilikuwa nakuomba mara moja na mengi sana ya kuzungumza na wewe. Kwa hiyo naomba tukutane. Eh, mimi nipo nyumbani. Ah, sina kazi hapa. Ah, sasa hivi eh? Basi sawa. Mimi hapa nipo nyumbani hapa, ngoja kwanza nikufuate basi tukutane sehemu. Haina shida. Ah, sawa.
Kweli dunia mapito, sisi sote duniani tunapita.
Usiringe na mali
Hivyo vitu weka tu hapa bwana, weka tu hapa.
Ah, haya makopo. Hawataniibia kweli hapa.
Ah, hawezi kukuibia mtu.
Ah, si unajua hela hii ndugu yangu.
Sahihi.
Eh, hii hela.
Leta tu, haina
Subiri bwana Lasi, naweka tu vizuri mwenyewe. Wewe usipate shida. Hii hela hii ndugu yangu. Eh, unajua hapa mjini hapa unaweza ukashangaa umeweka hapo umetoka ndani ulikuta. Eh.
Dada, mambo vipi? Asante, mzima? Salama za hapa tu. Asante. Hivi na chakula gani hapo? Oh, kwa bei zake mnafanya?
Kuna 1500 kwa 2000 na nyama.
Du. Dada, mimi cha buku sipati. Ah, basi fanya hivyo maana maisha yenyewe unajua ya kuungaunga eh. Ah, sawa. Eh, weka tu mboga juu dada, usiwaze wala nini. Bwana njoo.
Haya, naweka makopo yangu vizuri, si unajua hapa ndugu yangu.
Haya, sawa, haina shida.
Eh, hii hela hii ndugu yangu. Kwa hiyo nisipofunga vizuri hapa, ushangaa nakula chakula natoka huku siakuti.
Kweli, kweli.
Kweli inakuwa tatizo.
Sawa.
Kweli dunia mapito, sisi sote duniani tunapita. Usiringe na mali, nyumba, pesa, ndo uwatese masikini. Sawa, leo umepata wewe, kesho nami nitapata. Mungu muumba wako wote, huwa awe kimatabaka. Oh.
Nashukuru sana. Eh.
Karibuni.
Asante, asante.
Eh, taratibu sasa, taratibu.
Haina shida ndugu yangu.
Eh, taratibu utashiba, usiwaze wala nini.
Asante.
Dada, tuletee na maji ya kunywa. Eh.
Ndugu yangu bwana.
Eh.
Eh. Ndugu yangu bwana.
Taratibu basi, taratibu. Utashiba tu, usiwaze, utashiba.
Eh.
Eh, kuwa huru. Ah, nakuwa na vibe kweli kweli yani ndugu yangu. Eh. Yaani kwamba maana nikisema nilete uzembe hapa yatanitokea puani. Naona kwa speed mno.
Dada, na nyama shilingi ngapi na nyama?
Unaenda mbali, unaenda mbali. Haya ziko wapi? Kukaribisha hicho hicho kipande basi ulizike. Eh? Hicho kipande basi ulizike hicho hicho. Sasa mbali.
Umaskini, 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 mbaya sana. Umaskini, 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 mbaya sana.
Ah, ya, samahani kwa usumbufu, sijui unanielewa. Na jambo moja hivi nataka nizungumze na wewe, endapo kama pale najua sio ngeni, kwa sababu tumeongea sana mimi na wewe. Kwa hiyo nimekuitia hivi kwa lengo tuzungumze kwa uchache, unanielewa? Kabla sijaanza kuzungumza, lazima kwanza nikupe sifa yako kwanza. Unajua nimezunguka sana, we ni mwanamke pekee sana ambaye umenivutia kwa kila hali na nahitaji sana uwe karibu yangu, sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nadhani umefikiria pa kutosha sana kwa kitu ambacho nilikwambia ile siku. Kwa hiyo naamini kabisa ombi langu umelifanyia kazi, sijui unanielewa?
Lakini mimi si nilikwambia nina mume wangu.
Please, nishakwambia chochote ambacho utahitaji mimi nitakupatia. Iweje unanipa hizo hizo nani zako? Hmm?
Nilijaribu kuficha hisia zangu, lakini mwisho nimeshindwa.
Kwa hiyo unaniambiaje?
Nimeona bora niseme ukweli wa moyo.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo umeshalipokea ombi langu
Ndio.
hivi eh? Basi sawa, mimi nashukuru sana. Mimi naamini kweli nilichokuwa nakipania nimekipata. Asante sana. Tunaweza tukaenda nyumbani. Asante.
Oh. Ambidone, ukiwa na pesa unakula vizuri, umasikini mbele za watu unazalika. Pesa ndo kila kitu kwenye dunia.
Jaribu kuficha hisia zangu, lakini mwisho nimeshindwa. Nimeona bora niseme ukweli wa moyo. Na